Yes, hello there from wherever you are watching from. This is the Sports Roundup, the only show that brings you all that is happening in the world of sports. We pack football, athletics, hockey, everything just in one place. And let me introduce my brother here. Welcome to the program.
Uko vipi? Uko fiti bro?
Karibu sana.
Sana kabisa.
Sa leo tuko tumejiandaa sana.
Kabisa.
Kuna mechi najua zilifanyika jana. Kuna zingine pia tuna expect kuona leo, alafu kuna zile zitakuja siku ya kesho pia.
Kabisa. And then bado tuna CHAN hapo hivyo. We have the CHAN and then we have the, yeah, ilikuwa cancelled.
Oh, ile issue ya CHAN. Yeah.
And then we have the NOC one. Pia NOC kumekuwa na troubles, kumekuwa na scandals, but finally maybe we are hoping that it's going to be held today.
And that's why we are here.
Yeah.
So tutadiscuss hiyo maneno yote hapa leo.
Kabisa. And then unakumbuka UEFA, we have the UEFA Champions League maybe. Unaona kila mtu alikuwa ana expect Atletico kupiga Chelsea lakini ikaenda upside down.
Vitu zikaenda hiyo side ingine.
Yeah.
Okay, before we go deep into that, acha tuambie tu viewer, you can be part of this through our Twitter is at, you can tweet us at Manguya Olvins and also at GBS Kenya, and our SMS line is 21144.
Yeah, Evans Juma.
And now onto our top story. Let's start with the first one. Of course, we have a lot lined for you. We have the CHAN story, we have the NOC election, which is happening today, the Berlin story, and you can remember also over the weekend we had Concours d'Elegance
The Concours d'Elegance 2017. You forgot to say 2017.
2017.
Yeah, we have the theme was the Beauty and Beast.
But hiyo jina ni ngumu. Concours d'Elegance. What's that, man? Hiyo ni nini?
No, I met a France, yeah? Someone from France, so she gave me French. It's called Concours d'Elegance.
Concours d'Elegance.
Yeah, but 2017 I forgot it.
Kawaida Kifaransa si mdomo chako.
Hizo my friends zilikuja na meli.
Unajua hata Kizungu pia kidogo inatuchanganya sasa, tukiongeza Kifaransa ndani itakuwa ni shida, shida kubwa tena sana.
Unless unajua itabidi tu stick kwa Sheng because senior Kenyans. Yeah, hiyo ndo latest ambayo ina come soon.
Hiyo ndio lugha ya mtaa huku, lakini Kizungu pia tunaweka kidogo kidogo tu.
Yeah, kwa top stories zetu we have the CAF decision to strip off Kenyan rights for hosting the CHAN 2018. And then,
Okay, you've just mentioned the CHAN.
yeah,
Now that is a lost chance for Kenya.
actually,
Yani hiyo chance tumepoteza tu hivyo. The rights are gone for G.
bro,
You know, when is the next time we'll have to wait for CHAN?
after 20 years, yeah, but we're not sure, maybe, actually, but not me.
20 years is such a long time. Maybe some of us will be dead. Tutakuwa tumeenda ba.
I'm sure you and the quack
As
called Pastor Juma, maybe.
you see, the story ya CHAN, maybe kuna Wakenya, the guys who are, they're listening to CHAN and they just knew it once it was cancelled, once the rights to host the CHAN was cancelled.
Yeah.
But tuanzie huko mwanzo, ilianzaje? From where we started, we were bidding for the rights to host the CHAN up to today.
Actually, yeah.
Can you just maybe give me a breakdown of what transpired?
Okay, first of all, I'll tell you that now, it has become political. So somehow it has become political because, yeah, obvious, politics lazima ikuje.
Ngoja, kuna siasa kwa mpira huku ndani? Ala, kwani nchi ni ya wanasiasa wote tu?
That's a chance because, unajua inafaa tukumbuke kwamba bado tuna elections, and then sa after elections unajua saa lazima ikuwe weapon yako because one of the things that made us to be awarded this tender was that waliangalia the Jubilee Manifesto before Kenya submitted the bid, that was in 2013.
Oh.
Waliangalia in the kwa portal ya Jubilee, the manifesto, so they were very sure that following the five stadiums, yeah, we will host it. And then,
Ngoja, ngoja. So shida iko wapi? Mlifeli kudownload hizo stadium tano kwa portal ama shida ilikuwa wapi?
yeah, unajua, okay,
Because by the time I remember, by the time we were bidding for the rights, actually it was in the government's plan, in the government portal, that by the next 4 years we'll be having five stadiums, and that is what they use mostly to bid for CHAN.
yeah, portal, yeah. I remember in 2013, well, the elections, unaona. So after kwa election, kila mtu alikuwa sure that we're going to Jubilee won. Yeah, it was URP and TNA. They won the elections. And then ilikuwa kwa manifesto yao. So hata CHAN waliona ilikuwa kwa portal where the five stadiums they were, well, zilikuwa international, right?
Wacha niulize, ilikuwa kwa portal, meaning zishatolewa ama bado ziko?
Yeah. Bado iko hatuja download.
Na mbona hii rahisi iende mbali? Si watupatie tu time to download hizi stadium tano alafu tu hold to your stuff hapa ndani tu manze.
Manze bro, imetu affect because unaangalia ni February 2014, hapo hivyo ndio Kenya ilikuwa awarded. 2013 wali submit the bid, then they were awarded the hosting rights in 2013.
So the bid was submitted in 2013 and then we got the rights in 2014.
Yeah. In 2014.
That is like 3 years ago.
3 years ago. Angalia till date. Nothing is happening, nothing has happened, there's no renovations. Then ukiangalia February 2015, hapo ndo Kenya was given instruments.
Yeah. Wait, instruments.
Instruments.
Sasa hizi instruments ndio nini? Kwani walipewa buti za kucheza na
No, no,
majezi ama? Hebu tueleze kwa lugha ya mtaa ile, yani hadi wale ule jamaa wangu anawochuko. Najua unashangaa hizi instruments za zenye tulipewa ni nini? Kwanza hizi instruments ni nini na tulipewa kutoka wapi?
Okay. Unacheki the last CHAN ilikuwa hosted in Rwanda.
Oh, kule kule Kigali.
Kigali.
Kwa Kagame.
Kwa Kagame. So unacheki tulienda, the CS mwenyewe went to Kigali.
Dr. Wario.
Yeah, Dr. Hassan Wario.
All right.
Then akapewa the flag. The flag is the instruments. Unaona?
Oh, so your flag.
So hizo ni rights, and then so umepewa flag ya CHAN kuja kuwa held in Kenya.
Ah. All right.
And then remember 1996 bado ulinyang'anya the same rights.
So meaning if flag tumaipata hapo awali and then it just disappeared like in now.
Tushaipata awali in 1996, then yeah, tena CAF wakaitoa the same way.
That, I mean, that is very unfortunate, manze.
Yeah, I think imekuja mara mbili, and then sa unachiki 1996 till now, almost 10 20 years.
Yaani tumemiss hii flag imekuja mara mbili alafu tukairudisha tena. 1996 tuko 2017.
Yeah, almost 20.
So that's almost 20 years. Alafu saizi tuko 2017. So maybe tutajaribu tena after 20 years.
Tena ni hivyo hiyo, alafu hata maybe hatutaipewa tena, unaona, because unaona tumefail mara mbili, then hatuna hata kuna effort tunatoa
But then itakuwa ngumu sana wase watu trust tena tukibid. Juu wataona wase wakwangi ready.
actually.
Tuko na history mbaya. We have a very, very bad history when it comes to CHAN.
Ya kabisa. And then ukiangalia together, it was on 2016 April, CAF delegation holds first inspections.
That is 2017.
Yeah, 2016 in April.
Hii mwaka tu. 20, oh, 2016, that was last year.
Last year first inspection tulikuwa offered because ukiangalia 2014, from 2014 tulikuwa awarded the tender, the rights, and then 2016 wanakuja kuangalia, nothing has been done since 2014 to 2016. There's nothing has been done.
So there was nothing moving on.
Nothing moving on.
Wait, can you attribute that to the wrangles zenye zilikuwa pale? So unakumbuka Football Kenya Federation, hiyo time Nyamweya ndiye alikuwa na Nyamweya ndiye alikuwa mbigi wa huko.
Nyamweya alikuwa pale. I think so, it was all about corruption, unaona.
So maybe Nyamweya hakuwa anafanya kazi poa ama staff ilikuwa gani?
Yeah, because Niel submit your stuff, then akaruka, unaona. Usha submit akapewa right, so hakuwa anafanya ile kitu yote, hakuwa na push before Nick Mwendwa come in, because tunaangalia the president elect huyu ni Nick Mwendwa ndio amekama, at least ametry kupush, but bado they didn't engage the government, they didn't do what.
Nick Mwendwa.
So angalia since 2016 April, CAF works within some deadlines, unaona, hatungeza manage because wako na own, so Kenya bado hatukuanza hata, unaona. Then 2017, I guess CAF delegation holds second inspection.
2017 sa hii mwaka sasa.
2017 sasa, yeah, second, it's 2017, it was in January, June, I mean June, juzi juzi hapo hivyo ndio ukiangalia in August the venues closed for renovation.
Second inspection. Hiyo ilikuwa lini hiyo? In January. Oh, it was in June. Hapa hapa juzi juzi tu. All right. Oh, but then nakumbuka derby ikipelekwa Nyayo.
Yeah, it was forced to because kwa sababu ya security. So unaweza angalia in 2017 from tunaanza June second inspections, and then hakuna kitu imefanyika, and then tunakuja 2018 20, I mean, it was in August 2017, haiko happen bado still. So unaweza ona ndio wana close August juzi, then CHAN is supposed to be also in 2018.
January.
Hawezi jenga within maybe some months, 6 months, hawezi jenga within some 6 months. So ndio kitu ilitu affect. So no,
So unaona like hizi magame za CHAN already they were planned for three stadiums. So we had the Nyayo, we had Kasarani, and then we had Kipchoge Keino in Eldoret, and we had Kenyatta, is it Kenyatta Stadium in Machakos?
Machakos, yeah.
So, and which stadiums were not ready? Let us say, tuongee tu kweli, gani unaona hazikuwa ready?
Okay, zile zilimeet rights za CHAN ni moja.
Moja tu. So out of the four ni
Kasarani. The Kasarani, maybe Kinuru ni Meru, na hiyo ni juu ya Munya. Kinuru peke yake, na haiko kwa list ya CHAN.
Sababu mimi naona kabla Kaboga toka alikuwa amejenga stadi fulani pale Ruiru. Hatungeenda tuchezee CHAN huko.
No, my friend, no.
Juu naona alieka ile mat ile, hii sijui inaitwaje? Turf. Alieka hiyo turf Ruiru huko.
Yeah, ni kama Kamtoyoyo ule Benson Mutura ule wa mtwaje Kojeri.
Oh, so inakaa hiyo ya Jerry. So
Huyu alitry then, but ndogo naona haiwezi meet zile standard tunataka because unajua this will have fans, unaona kila country inakuja na fans wake, then hivi ikafail.
haiwezi meet ile standard ya CHAN.
So unaangalia hapo hivyo, problem ni unajua cabinet secretary aku engage watu, unaona Because yeah, sports, because unakumbuka watu wa CHAN venye walikam, they met the deputy president, then they were given the assurances that okay, look, lazima zitakuwa ready.
Oh. Kwamba hizi vitu zitakuwa ready. Do ishatoka, like the money is there.
Nothing happened, bro.
Oh my God.
It was just promises.
Ah.
Then unaangalia Hassan Wario amekuwa na scandals za Rio, then the same way, this is one guy that people,
But they're talking of Wario. Waona na mse anafaa kwa ofisi bado. Like Wario has been facing scandals and now like the country losing this big football event.
no,
But they nakwambia ingekuwa majuu, were it in Britain or maybe in France or in those other country, the guy will have resigned just yani voluntarily.
no, not resign, angekuwa jela.
Yani ajitoa tu kwa kiti. Mi nakumbuka ule like the prime minister for UK last year when he lost the vote to ile ya Brexit, alisema, "Maze, mimi nimejitoa, sitaki story kaa hiyo."
Yeah, Brexit amejitoa, but
Sasa hizi unaona hatuja host CHAN, hizi rights zimetoka, but Wario is still there.
this is Africa.
What is really wrong with Kenya, especially kwa hii sekta yetu ya futa na sports?
You know, this Okay, this is one guy that Kenyans have raised questions on his capability to take this ministry, unaona. So hapo hivyo amefail kabisa completely, because the same time unakumbuka kumekuwa na zile wrangle za Rio, then ndio hii tumefail. Unajua this is a big shock, man, because watu walikuwa, country ilikuwa at least imepanga kwa sports, maybe this was a chance for our youngsters, unaona, ku grow up, I think ingeonekana, unge meet these guys, ungepata zile ma training za hatujaipata, unaona. It will fail totally, completely.
Fail.
Juzi wakadecide aje September ilikuwa September juzi 11th, CAF holds the third inspection, then cabinet secretary approves.
Silikuwa Hapo they were like around 4.8 billion that was 4.2 billion ilitolewa kujenga hizi sasa kudownload hizi mastadium kutoka kwa portal ama
After 2 weeks juzi, 2 weeks, 4.2 4.2 billion. My friend, cheki
yani hizi MB inakaa ni express sana.
cheki cheki, unajua hakuna venye tunaweza jenga hii stuff within, hatuwezi jenga hii stuff within 6 months, unaona.
It's just about,
Angalia Brazil, walijenga for how long? 4 years.
but I remember Rio took 4 years for them to build their stadium.
4 years, unaona, tenda ishapeanwa, tenda ishapeanwa before hata hii ingine ishe, and then washaanza kujenga, unaona. Alafu imagine at least how they have stadiums, but in Kenya nothing. Kasarani bado piko low. It's only that in a meet, but it's still low, unaona. Kenya tuna international stadium like maybe Tanzania. Tanzania at least they only approach Chinese wakawajengea, but Kenya nothing.
Wakawajenge stadium kamoja mangapi?
But ndio mimi na blame bado our federation, because unaona juzi and the under 18 Rio Olympics venye zilikama hapa juzi, unaona, si walifanya hiyo. Look, walienda kwa PS, unaona, PS wa hiyo, I mean, wa hiyo sports, kwa PS wakaengage mama wa taifa Margaret Kenyatta, at least ndiye alikama akapush, unaona, akapush. So through effort yake, juu anapenda pia sports, unaona, ile Beyond Zero, unaona, so hiyo penda sports.
So but they, acha nikwambie, so tukitaka kudo kitu hii nchi, like if you want to hold an event, so we have to go through mama wa taifa.
No, zi.
So what is the cha mama wa taifa akona? But because if that is the case, then maybe we should go back and then bid again for which I know is close to impossible.
Yeah, unajua the problem is that these guys, yeah, wanategemea, unaona, because the CS has failed completely. So what do you do? Then you have to go at least unge approach maybe deputy president, because alikuwa willing, alafu hata alimeet wasee then he promised that we're going to do this.
Vitu za kuwa sawa.
Vitu vichenjanga.
Okay, well, because we are running out of time, we're supposed to end this one and move to the next one.
Yeah.
So just tell me, what are the implications? Sir, ni zile, eh? What are the implications of not hosting hii CHAN?
Okay, we are going to be,
Because first, najua we are barred for 20 years.
yeah.
We cannot bid for any rights to host CHAN for the next 20 years.
And then, okay, we are going to pay some millions of money.
We are going to pay millions again.
Yeah, we're going to pay some millions of money. Then from me, and then we're banned for 2 years. We're not going to participate in CHAN as Kenya.
2 good years.
Now, for Harambee Stars, man, youngsters wetu watajulikana, unaona, because hii inakuanga chance ya au kuexplore, then wanatoka.
Yeah, yani hizo matalanta zao kuonekana pale nje.
But so tumefail. So unaweza imagine this generation yenye walikuwa wameplan watashine hiyo hapa hivi. Then no, hatuko tumequalify, hatuko tumequalify hata kuenda, unaona.
Imeenda hivyo mazee.
So the only thing ilikuwa inatusaidia ni ukihost, you have to play, bro.
Tulikuwa tunai host, so kama uko na direct ticket, bro.
Unakumbuka South Africa, the World Cup, hawakuwa wamequalify, but they have, yeah, they are hosting it.
But yeah, they participate because they were hosting it.
Hata haina haja uende. That is it, bro.
Okay, so 1 years, 20 years will not be able to, for 20 good years not be able to bid for easy rights. And then kuna mamilioni tutalipa, we'll have to pay these millions.
Hatuwezi.
And then for 2 years we'll not be able to participate in CHAN games.
Yeah.
Huh, It's a sad story, man.
Very sad, man. Very sad to Kenyans.
Whom do you think was the problem? Is it lack of goodwill from the government? Let me even pose the question to our viewer back up home. Do you think the problem, hii yenye imetufikia sasa hizi hatuwezi host CHAN, did it come from the government or from the federation? Because if it is lack of money, remember just a few months ago we hosted the IAAF Junior Championship na ilikuwa successful sana. So nashindwa mbona saizi hatuwezi host hii CHAN. Ni gava ina goodwill kwa futa mostly ama shida iko wapi?
Okay, swali bado inabaki. What next after the mess? What next?
What next after mess?
After the mess, what next? Because tusha fail. Okay, hatujui hizo stadiums zitaendelea kuwa renovated because unajua ni renovation. And then hizi building za kitambo, unaona, zinafaa zijengwe. So unaanza sahi, then I don't think kazi zitaendelea. Maybe.
Itakunywa tu maji hivyo alafu ikufe tu hivyo.
I don't think.
So that's where we wrap the lost chance. On to our next story now. Let's talk about the Berlin.
No. No, let's talk about NOC.
No. Oh, okay. Before Berlin.
Let's talk about NOC. Yeah.
Hebu tuende story ingine na moto. Now let's talk about NOC, the national.
A D-Day for NOC.
It's a D-Day, of course, and even my viewer knows it's an end of an era because Kipchoge Keino is leaving NOC for good because since he is not contesting again.
Yeah.
So, and we have front runners in this, the legends, Paul Tergat.
The legend, Paul Tergat, who won 5 times Rio Athletics.
And before that, we were supposed to have the election somewhere in May. What happened?
I think
I think they were slotted, I don't know, for May 5th or May 4th.
the other federations Kenya walifanya, I think they went and blocked it because kila mtu alikuwa anajua, okay, hao walikuwa I think wamejitenga, watu athletics peke yake ndio walikuwa wanataka, wale so marathon peke yake ndio walikuwa wanataka, and then walikuwa wameweka zile zingine.
So walikuwa wanataka kuhold election peke yao.
So I think the wao watu wa swimming, the swimming federation, they went to court, then wakablock, then court ikasema no, not now, haiwezekani May.
Haiwezekani. You know, that brings me to the question. In Kenya, we value athletics more than everything. And when you go to the Olympics, because this is the National Olympics Committee of Kenya, when you go to the Olympics, you normally have the track events and the field event. So maybe kwa field events ni kaa vitu kaa hizi mataekwondo, ma swimming, ma javelin, canoe, hizi ma boat racing.
Mataekwondo, javelin, yeah, zote, yeah.
But so unapata like the athletics part of it, federation wanted to go it alone.
Yeah, somehow because okay, hiyo ni ilileta blunder because these guys were expecting for them to, walikuwa na expect maybe wote watakuwa because okay, it's according to the law. Then ukiangalia CMD, the Center for,
Center for Multi-Party Democracy. Hao ndo watu wanasimamia hii election ya NOC.
yeah, yeah, so yeah, lazima ujue tuwe wote na inclusivity. So walikuwa na lack. So tungefanya aje? Lazima tuende kotini, Kenya democracy. You have to go to court, man.
But then vile ulisema tukianza, hii games za Kenya ni kaa tu politics buda.
Ni politics.
Because you see even here they were going to the court. We had two bodies. I think the taekwondo and maybe the swimming went to the high court, and then we had others going to the sports disputes court.
Yeah.
And so the elections were stopped.
Even remember, we have so many problems. We have the Rio scandals. We have got ulisikia uniforms zilipotea. Uniforms zilipotea, wakina Stephen Soi akapelekwa kotini.
Na hizi vitu wasee wanazivaa tu huku Nairobi tu.
Ziko, unaona ile time CID waliambush kwake wakazitoa, unaona, wakapelekwa kotini. The same guys, Stephen Soi ati amesema he must, I think, cast the ballot.
Ati lazima akuwe kwa ballot.
Ati lazima cast ballot.
But nakumbuka hiyo kesi ilienda hivyo, at last alikuwa disqualified because so he's no longer in the ballot hata hiyo time.
You No, no.
Hizo ndio vitu zilifanya. But
Saizi asubuhi bado amesema he must.
so that is not possible because of course he was taken to court, alipatikana hizi wizi, theft, the case is closed. So haizi kuwa
Unajua tunasahau Kenya manze, hata ukichukua nayo bado si una lawyer.
unasema tu hii stuff mimi sikuwa nayo.
Bado ni no, bado ni no kabisa, ni no and no. So unacheki hakuna kitu tutafanya because yenyewe ni Kenya. Then I think goodwill because tunataka Paul Tergat, unaona. I think tunataka kuja change stuff and then I bring all the culprits.
Oh.
Unaona? Unajua kama
Wait, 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 wait. There's something I'm not getting. So already umetake side. Unataka Paul Tergat ndio achukue hii stuff.
Okay, because okay, hivyo ndo kila mtu ako because bado Muya, he wasn't sure. He wasn't sure if he's going to participate because ni late, ameleta late submissions, unaona?
But of course, Steve Muya's nomination was accepted.
Yeah.
And today, he's among the guys who, because today, the front runners is Steve Muya, alafu na Paul Tergat pia kwa hapo.
Unajua kuna five associations zile zimebaniwa, we have the Taekwondo Federation, Kenya Cycling Federation, the Kenya Weightlifting Federation, we've got the Badminton Federation, the Kenya Rowing and Canoe Association are likely to take part. Unaona?
They are unlikely to take part.
Unlikely to take part. That means, okay, if they are not allowed to take part, maybe it can be a catastrophic for some candidates, unaona, because maybe they are supporting this guy, so maybe hata wakiwa maybe
Wait, so you mentioned the Kenya Swimming Federation also, which is not allowed to take part.
Yeah, they are not sure.
I remember Muya is from the Kenya Swimming Federation.
And the swim, yeah,
So how comes? Now it makes it tough because if your federation is banned from participating in the election and you are fronting yourself from that same federation, does it make sense?
Okay, it doesn't make sense, but
I think the law does not allow one coming from a federation that has been banned vying for the same case.
okay, but kuna complications pale.
No complication.
We are still waiting. Yeah, hatujui, but in the end kinajua at night tutakuwa, we will be very sure, tutakuwa sure, tutakuwa tunajua nani alivote, because at the moment bado tuko sure there are still scandals.
Yeah.
People are still, yani wasa wanagongana tu, wanasema huyu lazima, hii federation lazima, kuna venye mmejitenga, unaona, because wenyewe wote ni athletics, unaona, so hakuna
Yeah. But what wako tu hivyo ni athletes tu bana.
ni athletes wote.
Maybe before tuende hapo tuongelee the guy who is now leaving the post, Kipchoge Keino.
Kipchoge Keino.
Umzee amekaa hapo sana manze.
This guy is a legend. Unaona, is a legend, but at some point, okay, though I may try work, but unaona, I'm sure I may fail. Okay, he was the president, but ukiangalia, unajua scandals zikifanyika, you're the president and then unafichwa.
Yeah, exactly. No, I remember one guy, he's very prominent.
Yeah.
Let me just quote his name. Though this is not a political show. There's a guy, Miguna Miguna once said, back then he was addressing the prime minister. He was telling that, like if people are stealing in your office and you are doing nothing about it, that means you are stealing with them or they're stealing for you.
Come baby, come. Yeah. Sure.
So that means Kipchoge though alikuwa kwa hiyo ofisi, and we had so many scandals in NOC. Millions were getting lost. Millions were getting lost.
Uniforms. And then unaona unakumbuka wakienda Rio zile wale wasi walikuwa wamewekwa kwa list, maka wanaweka Waihiga Mwaura, a Citizen reporter, na alikuwa fan, alikuwa amelipiwa na watu wake, yani na kampuni yake, unaona, Royal Media.
Uniforms, everything. At least hawakuwa wanapata kuattend maraces. Yeah. Na station.
So unaona ni challenge, unaona watu wanapeleka familia zao. Yeah, welcome back. It's another big win for Kenyans in Germany because unaona Berlin imekuwa fiti.
Yeah.
Kenyans wana, I think bendera ya Kenya iko so proud because kila mtu anafurahia. But a shock, Evans, the Germans were voting, bro.
You know, that brings the question how peaceful Germany is. So,
Alafu unaweza imagine si tena digital, it was manual.
it was manual. Na bado wakapiga kura wakahesabu, na bado wakaenda kuwatch marathon.
What's your take? Okay, sababu wakaenda kuwatch marathon. Unaweza shangaa. So what's your take about that? Because Kenyans shining, Eliud Kipchoge.
I think as far as we are discussing sports, but I think there are great lessons we can learn from Germany.
Yeah.
How they were, the elections doesn't stop their lives. Elections zilikuwa zinaendelea tena ni manual, inafanywa na volunteers, hakuna IEBC huko.
Ni manual. Yeah.
Huko ni volunteers, yani msee umechukuliwa kole alafu unaekwa huko uende hesabu kura, unaona?
Kumbuka tuna Antoine Vivian. No, not Vivian. Before Isuzu walipeana ili Kipchoge.
Isuzu. But that brings us to the main point. Unacheki marathon ya Berlin, the issue was breaking the world record.
Yeah.
And Kipchoge went there knowing that he will break the world record. Bekele also was eyeing the world record. Kipsang, our fellow Kenyan, also was eyeing the world record.
Kipsang, unfortunately, bro, lakini anasema wewe unasikia, okay, is it because of weather, the climate change, or is it because of what, or because unaona Bekele and Kipsang wali withdraw in the race, man.
Not, I don't. Okay, let's not go into that far. So, watu huchoka pia.
Yeah.
So, and let's dwell on this issue ya kubreak record.
Yeah.
Mbona kila mtu alikuwa anataka kubreak hii stuff here?
Ile.
Because I understand it's something which is very hard to break.
Yeah.
Because like a week before the marathon, a week, is it a week, two or 1 week before the marathon? Remember, Isuzu unveiled Eliud Kipchoge as their brand ambassador.
Yeah.
Na kwa hii brand ambassadorship alikuwa anapewa hii Isuzu D-Max, yani.
D-Max, yeah.
Atembee tu nayo, aende nayo tizi nini na ikuwe service hiyo time tu, yani ni yake tu.
It is, yeah. Walikuwa wamesema yeah.
Then part ingine ya deal ilikuwa hivi, like if he manages to break the world record at the Berlin Marathon, then alikuwa anapewa Isuzu ingine tu, yani ya kitu it was 5 point,
Yeah. Yeah. 5 million. Almost six, almost six.
almost 6 million.
Yeah.
So ndio mtu atoe stuff kai, meaning how easy was it for them to break the world record?
Unless nikuulize, because These guys tried, us will try, alikimbia, my friend, I'll try.
Yeah.
But sijui, okay, is it because of the climate or because nilikuwa nasikia oh, kuna venye si ilikuwa joto ama mvua ama kulinyesha, kulikuwa na baridi ama kulikuwa baridi, I guess.
I don't know.
Kulikuwa na baridi, people are sijui the wali withdraw, ile condition venye wamezoea Kenya ilikuwa different huko. Is it because of that?
But I don't think it's because of the weather.
Yeah.
Because I watched Kipsang's interview, the fellow Kenyan who was there with Kipchoge.
Yeah. Yeah, the one who mwenye alitoka.
Yeah, it was just a day before the marathon.
Yeah.
Yeah, and he was saying the weather is okay with him, everything is okay, and he was looking forward. Everybody there was looking forward for the world record. Kipchoge was eyeing the world record. Bekele, I caught up with him training in Ethiopia with his coach, and him also alikuwa anaangalia tu hii world record.
Bekele. Yeah.
I know we will see it in the video that we're going to play after this.
Yeah.
The world record, that was what was in his mind. Kipsang was going to try it. Na kila mtu, there were three strong guys. So, and now the surprise came. Two went down. And we're here trying to blame the weather. I don't know, maybe.
Okay, what about the lady? The lady, you know, Kenyans manze wanafanya tunakuwa yani wanatumake proud because unaona ni Eliud Kipchoge ana win and then huyu dem anaitwa Gladys Cherono.
Gladys Cherono. Gladys Cherono pia alituletea gold pale Berlin Marathon because alishinda ile ya madem.
Yeah. Yeah.
And thanks to her and Eliud, we got two gold medals back to the country, which is something which is very amazing.
Okay, viewers, going to play for you the videos.
All right, and after doing the chant, doing everything, now we are back with the Kenya Premier League matches. And as you can see the table, Gor Mahia is still 8 points clear at the top. Kogalo.
A big win for Kogalo, man. Raundi wanachukua mapema. They're taking it easy, man.
Azi, ni points 8 tu. They are just 8 points on top.
No. You know, those are 2 games and maybe 2 draws.
2 games, 2 draws.
Yeah, maybe for maybe Homeboys, because Homeboys now is second. You know, Posta Rangers walikam. Posta Rangers wamekam, wamekuwa try push, but wenye walipigwa na Kogalo wakaanza kudraw and then ikienda kaa imekaa wamefail. And then ukiangalia saizi Gor Mahia 48 points.
48 points.
8 points clear.
But they're talking of Rangers. Rangers, unajua wana game, they have a game on Sunday.
Yeah.
They'll be meeting, is it Ulinzi? Ulinzi, is it Ulinzi or...
Yeah. Yeah, I guess it's Ulinzi, but we are yet to confirm.
Yeah.
You know, unajua sasa hivi venye no, Ulinzi wamekanzeliwa because walikuwa wanacheza na Zoo Kericho. I guess unacheki tangu koti iseme 16 teams.
Yeah.
16 teams. Then kumekuwa na Muhoroni pia bado is not sure. Nakumatt, I mean Nakumatt.
Nakumatt is not sure also.
Nakumatt, yeah, not sure. Hata saizi ukiangalia kwa table zimetolewa tangu koti iseme hivyo, then koti koda Super Sport back to Kenya because unaona ilikuwa imebaniwa.
Also tuko na SuperSport.
Walikuwa wamejitoa.
And now that one also complicates matter because SuperSport iko pale, alafu Bamba Sports bado pia iko pale.
Bamba Sport wako pale.
Na wote wako na hizi rights zote. Juu Bamba ili bid for hii right internally after SuperSport kuchujwa, na sasa saizi
Yeah. Kuchujwa. We're waiting. Tunangoja tujue nini ita happen because ukiangalia Homeboys ya pili, kama Homeboys imetry bro. Imetry sana, imetry, imepiga, ilianza vibaya, it was a bad start for them because walianza madraw, walianza kupigwa.
yeah, wamejaribu.
Oh, kila mtu hatukuwa sure, and then ukiangalia Ulinzi imetry pia, imecome up man, imecome, ilipigwa na Ukonga ikianza.
Yeah.
FC ilikuwa Chingwe.
Well, Ulinzi
Chingwe number 12 man, 25 points only.
number 12.
Lakini hope wataepa relegation man. That's my team. That's my team. That's my team.
Mimi naona wase relegation inawaleta.
Ah, no. Wako bado, at least bado kuna difference maybe 4 teams, 5 teams, unaona. Hawezi enda. Matano is trying.
But wachunge.
Matano is trying. Wachunge, but Matano is trying.
But coach anajaribu because last time I was with him during the derby ilikuwa Nyayo, and he was so optimistic, especially after kuhold Kogalo ile 1-1 draw ile,
Yeah. Ana Yeah. Unasikia venye waliimba the Chingwe people walikuwa mabika sana.
walikuwa wamebambika sana because nakumbuka coach wa Gor
Alikuwa disappointed Kerry, Dorian.
alikuwa disappointed with the game. Alikuwa anasema boys wake waja game poa hivi, alikuwa na expect Kogalo side game poa, like something higher than that.
Yeah. Yeah.
But when we talk to Matano guy who AFC, For him he was so much satisfied with the result.
The FC, Robert Matano. Anasema FC timu kubwa lazima imalize top 10.
Anasema The AFC team kubwa.
Saizi top 12. Sasa tunashangaa maybe ata try, but no, we are sure that he's going to take maybe the Go TV.
Cool.
We are hoping that he'll take the Go TV.
Oh, but he's there for Go TV.
For Go TV, yeah, because amefika finals, if I'm not wrong. Semis or finals amefika.
Oh, walifika. Ingwe ilifika finals.
Yeah, and then kwa story nyingine tuende EPL.
English Premier League. And now let me just tell our viewer back at home.
English Premier League.
Eh? This is a quote for this show. Wait for it, wait for it. Viewer, the best thing that money can never buy, the best thing that money can never buy is Romelu Lukaku.
Romelu Lukaku.
Wewe unajua anafunga design za Rashford. Unakumbuka when Rashford came to Man United, hakuna game ilikuwa inapita kama hajafunga.
Kajafunga.
And now that's the same case with Lukaku.
Hata Rashford alitoka academy. Anthony Martial. But anatry, anapeana assist, unaangalia because unatry kuangalia alifunga timu yake, alicelebrate tena, he doesn't care. Yeah, jali anakuambia nilitoka. I'm out of that. Sasa enda huko back.
Let's get to Lukaku.
Yeah.
Unajua, the first time me getting in contact with Lukaku, Lukaku was in Chelsea. And then tulikuwa mahali pabaya, alafu tulichapa draw, unacheki, tulichapa draw game, tukaenda zile 90 minutes ikakuwa draw, tukapewa 30 zingine juu.
Finally.
So ilikuwa penalty shootout.
Alitry kama Messi.
Then Lukaku alichapa ile design ya Messi kagonga nje.
Kutry na pose.
Na hiyo yake ndio ilikuwa savior.
Ikashikwa.
You know what Mourinho did?
On loan.
Alimpeleka on loan, aishie.
West Ham.
Eh?
West Ham.
West Ham on loan.
Enda ukae huko.
Na saizi amekuja kwa kina Mourinho tena.
Akakuja akauzwa. Okay, ni ile ameimprove, unaona.
Ameimprove.
Lazima upelekwe hivyo, lazima improve, then you know Mourinho likes Africans.
So maybe if at all Mourinho kept Lukaku at Chelsea back then, maybe Mourinho angekuwa Chelsea mpaka saizi.
Mourinho kwa Chelsea.
Because Chelsea alitolewa tu ile tu game haikuwa inaenda vizuri huko.
Okay, ni hapo ni sabotage tu, and then sabotage ya players maybe wakina Hazard, unaona. Lakini unaona bado kuna wale wa support yake mtu kama Matic, that's why I'll move in. Then ukiangalia, okay, in our top stories tuangalia venye West Ham was hammered by Tottenham, right? Then yeah, Burnley went for a barren draw with Huddersfield, then Everton won against Bournemouth.
Tottenham hammered it.
Southampton was hammered by Manchester United 1-0. It was Romelu Lukaku.
Romelu Lukaku si.
Stoke City was hammered 4-0 by Chelsea, and then Swansea was hammered 2-1 by Watford. Then Leicester was hammered 3-2 by Liverpool. Then Arsenal won against West Brom, but it was tough.
What are we? Na pia hatuwezi before we take a look on that.
Check. Yeah.
Hatuwezi pia kosa kuangalia hii story ya Diego Costa has finally returned to Atletico Madrid.
To Atletico, no, okay.
Hii ni after Conte alileta issue kule Chelsea na akaona mazee ujinga siwezi kaa nayo.
Unajua Conte Kenya alifanya, Conte I guess maybe hakujua venye inafaa handle Diego Costa. You know, Mourinho knew how to handle Diego Costa. Unaona?
Kwa hivyo Costa alikuwa msee wa Mourinho sana.
Yeah, Costa okay, though ana kiburi but ni mfiti striking, unaona, ana try at least you try kupusha mabao, ma assist, unaona. So amerudi kwa huko ndio ilikuwa home because huko alikuwa anataka bado after alikama alikuja kuna England bado ni unajua marefa alikuwa na complain referees wana pressure. So kama I'll go back, I'll go there, I'll go home.
Akarudi.
I'll love to go home.
But I watched him arriving to the team and he said it's good to be back home.
What did he say? I'll wait you. The path. Aliambia utapatana kwa path hapo hivi ukiingia, you get me in the door.
Watapatana hapa.
Aliambia Conte. And then it has happened. Let's take a look on what happened.
Yeah.
Whether they've done enough work on this, because Andros Townsend gets caught out badly here. Doesn't realise that Sterling is on his shoulder and in behind him as the ball is played across field. You see Townsend caught square ball strike, but look how he is actually engaged with Palace defenders then, but he realises I've got to maybe give De Bruyne an option. De Bruyne! Zabaleta. Sterling! He strike it with his right foot. Once he lets it bounce across his body. Yes, and it's Otamendi who makes it 5.
Got pace here to get in behind the defender and goes down and still gets his shot in. Well, what an opportunity. Sanchez again. And the rebound. What a clearance that was. Miraculous. How did Monreal reach that? Ooh, that was risky. That was risky. And the referee has pointed.
Ben Foster.
2 for Lacazette, 2 for Arsenal.
But also let's remember we have to, for us to see Diego Costa on our screens again, then we'll have to wait until January. That is when the transfer window will open, and now he'll be able to play officially for Atletico Madrid.
Madrid.
And welcome back again. We're moving to one of the most interesting segments in this program. And now we're moving on to UEFA Champions League. And my co-host always has more details on this. Can you tell us? I know the past week has been really action-packed in the UEFA Champions League.
You know, Evans, I'll tell you for free, for the gamblers. For the gamblers.
Did they make money or they lost?
No, my friend. Everyone was sure.
No, wait, wait. You don't call them gamblers.
Yeah.
These are serious investors.
Investors, okay, investors. For the investors. You know, it was a big loss for them because everyone was sure that Atletico Madrid was going to, it was a 1 or X. So it was a 1 or draw. So kila mtu alikuwa na place bet anasema it will win or it will draw. But Chelsea came, I told people, Chelsea will win. Because I knew David Luiz will be there.
So you were with Chelsea. Your prediction were on Chelsea.
Yeah, Chelsea. It won. Chelsea won. Chelsea won 2-1.
2-1.
Barcelona karibu ipigwe. Kasi on goal. By the Colcatos. Kasi on goal. Barcelona Sporting Lisbon. Walikaziwa. Ikaisha 2-1. Then we have Juventus. Then ilihama Olympiacos.
Olympiacos.
2-0. Second half. Wale wenye walikuwa sure over.
Man?
Haikuenda, kila mtu alikuwa sure first half full time.
So hiyo game ilichezea under 2.5.
Under 2.5. First half full time nje.
Investors waliumia.
Sana. And then Atletico Madrid, of course tushasema ni Chelsea ili win your game, but Atletico ndio walianza, unajua courtesy of Griezmann kama kawaida.
Atletico watapatana tena. Wacha Diego arudi January.
Atacheza. Okay, no nasikia, okay, nimesikia anaweza cheza hii game hiyo bana.
Alafu wapatana na Conte sasa.
I think unajua ni ile tu transfer ilikuwa inafanywa fanya January, but wameweza fanya saizi bado wanaweza cheza.
Bado anaweza cheza.
Kosa anaweza cheza hiyo game, but hopefully pia Manchester United will bring back Antonio Griezmann to Manchester.
Let's wait and see. So you want to combine him with Lukaku.
Let's wait and see.
Maze kwani ligi mnataka kuchukua na points 100?
Kawaida. CSKA Moscow was beaten thoroughly by Manchester United.
Don't even talk about that.
Courtesy of Romelu Lukaku.
You know when I looked at the fixtures, CSKA Moscow and Manchester, most pundits were saying that this is going to be one of the toughest game, and they were predicting a draw.
Yeah. Yeah. A draw. Investors waliogopa hiyo game.
Investors wakacheza kando, hawakuingilia hapo.
Okay, walikula kona. Same time Basel, kila mtu alikuwa sure kwa ilikuwa jackpot, kila mtu alikuwa sure Benfica was going to win, to beat Basel. 3 point, walikuwa na 3.3
But then hapo kwa Benfica, hiyo ndio kitu iliangusha investors sana.
sana.
Juu waliona hapa yes make.
Kila mtu alikuwa sure Basel iliwafanya ni aje?
Because even me, I saw the fixture and I was like, this is for Benfica.
Kwa Benfica.
Basel hawana chance hapa.
Basel because walikuwa okay, form yao imekuwa chini, but unacheki walikama hapo wakaonyesha wase kwamba nyinyi bado watoi, wakawapiga 5-0.
But sasa vile ilianguka.
The same time
Kwa hivyo kuna mtu mshahara wake iliongezwa, mtu aliweka hiyo game hapo.
kabisa Tottenham Hotspur TT Wanyama, the Lion of Muthurwa. Victor Wanyama walifanya watu mambo, walipiga Pauline Costa 3-0.
3-0.
And then Monaco
Wanyama alikuwa na bao huko ama form ilikuwa.
kuwa na bao, lakini si unajua hiyo mid hizo maassist kuhandula hapo katikati
But najua maybe alipeana kiasi hivi tu ama alisukuma ball mbele, jamaa fulani akashika, jamaa fulani akapeana. But hiyo ball ilitoka kwake, so ndio ikaenda ikafika kwa goal.
akapeana kwa Wanyama. I'm sure aliangusha mtu kidogo because you're normal. And then ukiangalia ndoje Porto walifanya Monaco maneno, kila mtu alikuwa sure Monaco ina win.
Ugali.
Investors hapo ndio walianguka, wale ndio lika goal walianguka 3-0.
So, eh?
Monaco ilikuwa home, waliuza Kylian Mbappe, waliuzia Bakayoko, hakubai.
Hey, so mazee.
Hiyo ilikuwa problem. Then angalie
But it's been a very sad week. It was a sad week for investors.
for investors
Yani ile pesa ililala tu kwa Indian Ocean jo. Ilienda, zingine zilienda Atlantic, zingine pia zilichomeka huko kwa hewa. But all in all, we have another week also coming.
kabisa. Remember Napoli ilipiga Feyenoord, Manchester City ilipiga Shakhtar Donetsk.
Since joining from Everton, handing off for Martial. Able to find the space now. The cross! Martial steps up against Akinfeev. Sends him the wrong. Martial will engage with Mario Fernandes. Got the cross away! That's about as Utski missed it. It is an absolute disaster.
Lukaku goes to the far post.
A problem was there, bro. Liverpool, man. Hawa vijana kwa shida. Liverpool, I don't know what is Klopp thinking of.
Well, what is happening to Jurgen Klopp's boys, man?
I don't know. Okay, maybe angeacha ukijana wetu Origi. Maybe angeacha Origi, angempeleka on loan, maybe ange try.
Origi alitolewa, but we're hoping for the best.
Let's pray for them also so that at least warudi. Because one thing with Jurgen Klopp, that guy inspires me, man. When I see him on the coach, yani anafaa apewe tu akuwe coach, akuwe voted coach of the year. Because hawa sio kupitia shit, hawa pitia mashida, but Klopp is still there, huh?
Shida. Okay, hasa wana player fiti. Coutinho maybe alikuwa anacheza before because alikuwa anataka kwenda Barcelona, then kikaumana, maybe hiyo ndio ilikuwa reasons. But kumbuka there's a big problem yani. Bayern Munich.
Bayern.
Bayern manze, kila mtu alikuwa sure Bayern na win.
Ikaenda hivyo vile ilienda.
Blunder. PSG iliwapiga 3-0. Mtu alikosa kazi.
You know, I didn't foresee that. Vile design PSG inaweza kuja igonge Bayern tatu mtungi.
Neymar, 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 Neymar.
Anyway,
Kylian Mbappe. But blunder ilikuwa moja bro. Blunder ilikuwa moja. Mtu alikosa kazi. Carlo Ancelotti.
Ancelotti amechujwa.
Ancelotti amechuja PSG.
Maze tu
Saizi ni assistant at least anashikilia.
tumwombee maze, a moment of silence for Ancelotti jo. Wajua kupoteza job si kitu rahisi.
Si kitu rahisi.
I know he's passing through hard time, but hiyo ni game, eh?
Yeah. Eh, hiyo ni game.
Hiyo ni game, eh?
But kumbuka unajua aliacha kina Ribery nje. Arjen Robben, wale wazee ndio wanajua kwa wazee wana experience kwa UEFA manze.
So akawatupa nje aka.
Akawatupa nje, but that's all.
You know, those are some of the blunders that how my coach make, alafu inakuja na haunt performance yao kwa team tu.
In our performance, yeah.
I think that was the same thing Conte was doing with the Diego at Chelsea. Because Conte alikuwa amekalisha huyu jamaa bench manze, yeah?
Okay, ni ile umse ile kiburi, unajua Conte apenda wase kiburi, anapenda wale wase discipline. Then Mourinho si unajua ndio pia na watu hiyo kiburi sana, uongezee, so
So Conte alikuwa msa Mourinho alifundishwa kiburi.
alifundisha hiyo kiburi.
Baadaye nimesikia Mourinho kuna design ameanza kuattack professor.
Wenger ashaanza kumwambia Mourinho anaambia professor, anaambia my friend, what will you leave for Arsenal?
Na unajua hawezi attack mzae. Mzae kuna design utamataki akungojee tu.
No.
Yaani akukaa tu kisirisiri alafu kanakuja kanaruka baadaye alafu ndo wasikia mazee, huyu mzae nilimkosea.
Zi. Mourinho pia ni mzae. So unless wakasiane. But no, listen. Umsa Mourinho akiacha sahi, Mourinho ni legend tayari. Legend Real Madrid, legend Inter Milan, legend Porto, legend Chelsea.
Chelsea,
Saizi bado ni legend Manchester United.
Man U.
Kutumake manze tucheze UEFA. Unaona? Kumake Manchester cheze UEFA. Aliwin Europa, aliwin Capital One, aliwin Community Shield. Wewe unaona yani in one season ni legend.
So jamaa kuna CV inaweza bebwa na kando. Unakumbuka petition ikipelekwa Supreme Court, wase walikuwa wanapeleka na lori.
Ya lori.
So CV ya Mourinho ni kama inaweza beba na lori kaa hiyo.
Yeah.
Hey.
Because anaambia msee ukitoka Arsenal utaacha legacy gani? Ya kulose, kuto kuchukua cup next season. Kila siku next season. Unaona? Okay.
Na baadaye wase wa Arsenal na next season mazee.
Manze.
Napenda hiyo spirit yenu, tushikilie tu next season mazee. Tuko hapo jo, next season, next season. Hata Mourinho.
Next season unajua hata kesho haijafika, so bado next season haitaifika.
Hata Mourinho atuambiaje mazee, next season tuko Tutakuwa hapo next season.
Tuko hapo.
So we are running out of time. So I don't know, which story do you have left? So
Okay, I think for today we wrap it this way.
we wrap it here for today.
This way. Umesahau. Jana nice will try. Nice, nice Lazio ziliwin. Usisahau Arsenal.
So baadhi jana Arsenal manze walichapa Bate, inaitwa Bate what?
Jana Wenger alitry.
Wanachapa wanapiga matimu zingine jina zao ni ngumu ngumu, sijui Bate Borisov sijui nini.
Bet Borisov. Ah, unajua but
Oh, but let's say jana nasikia Walcott alifunga the first goal at the 9th minute, akakuja akafunga ingine 22nd, was it 22nd ama 20?
yeah, alifunga mbili. Yeah,
And then this guy brought it before, another guy brought it before.
alafu unajua
Alafu Giroud akakuja akamalizia second half. That was a nice game for Arsenal.
kuna rumour hapa, kuna rumour ambayo inasumbua Mourinho. Ozil, Mourinho anamnyemelea. The same time Iwobi. So hii kitu inasumbua Mourinho aje? Inasumbua Wenger sana.
So Ozil, Mourinho kuna design, oh, msa ashaishia man.
Ozil unajua kijana ni bado malupu. Unajua Mourinho ni msee huyu hutaka kama kusumbua.
Msa anakuanga chap chap akiona msee hivi, so sasa hizi ameanza kutukana Wenger, utasikia amechukua Ozil alafu story itakuwa hivyo.
But I'm sure ni uchokozi, I'm sure ni uchokozi, ni uchokozi.
Wacha tuiwrap hapa.
Okay viewers, hapa ndo tuna wrap show yetu. Next time right here at GBS TV. I'm your host Olvins Manguya. Tweet me.